Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha kwa mwaka wa fedha 2026/2027. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tuendelee na majadiliano. Tutaanza na Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, tofauti na Mheshimiwa Devota Daniel. Mheshimiwa Suleiman ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nianze kwa kuunga mkono hoja ya Wizara ya Fedha, naiunga mkono kwa mikono yote. Kwanza ni kupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri, lakini kwa kazi nzuri ambayo unaifanya pamoja na manaibu wako mawaziri, katibu mkuu na watendaji wote walioko kwenye Wizara ya Fedha na taasisi zako. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana, tunaelewa presha mnayokuwa nayo, lakini hatimaye mnahimili. Mambo ni mazuri sana, hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, majukumu makuu ya wizara yetu ya fedha yameelezwa, lakini mimi nataka kusema tu kwamba ni moja ya wizara ambayo inatakiwa kusimamia mahesabu yote ya serikali na fedha zote za nchi hii pamoja na uchumi. Sasa katika kusimamia mahesabu yote kuna mambo ya msingi ambayo lazima tukubaliane nayo. Sasa naomba nianze kwa jambo dogo. La kwanza ni kuhusu bima ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, toka tumepata uhuru nchi yetu haijawahi kuwa na sera ya taifa ya bima ya taifa. Hatuna sera ya bima ya afya wala hatuna sera ya bima nyingine yoyote. Katika upande wa afya tunayo sheria ambayo tumeanzisha bima ya afya kwa wote, lakini sera hatuna. Na ukiangalia jukumu la bima katika maeneo mengi hatuna. Sasa nafikiri umefika wakati mwafaka, Mheshimiwa Waziri, hebu wasukume wataalamu wako tutayarishe sera. Toka tumepata uhuru hatuna. Mwaka 2010 tulianza kutayarisha hiyo sera. Sasa hivi ni miaka 10 na zaidi ya 15 sera haijaja, haijakamilika. Mimi nafikiri tuikamilishe ili angalau sekta hii ndogo ya bima iweze kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hiyo sera, mwaka 2022 kwenye finance bill tulipitisha masuala yanayohusiana na bima, tukasema masoko ya umma, tukasema majengo ya biashara yanayojengwa kwa ajili ya biashara, na tukasema vyombo vya usafiri vya majini, lakini pia tukasema bidhaa kutoka nje. Hizi zote tukaziwekea ziwe na bima, na ilipitishwa na bunge lako hili. Lakini toka mwaka 2022 mpaka leo imepitishwa kwenye finance bill, kanuni bado hazijakamilika. Na kanuni ni kazi yako Mheshimiwa Waziri, hebu zilete hizo kanuni ili tuongeze mapato ya nchi, kwa sababu pale pana mapato mengi. Majengo ya biashara yakianza kulipa bima pale ni mapato. Bidhaa kutoka nje tumezieleza pale, bidhaa zinazotakiwa kutozwa bima tumeweka pale. Ni muhimu sana tukaja na hizo kanuni ukatuletea zikakamilika, ili kutekeleza ile sheria ambayo tuliipitisha wenyewe katika kipindi kile. Lakini jambo la pili linalohusiana na bima, kwenye upande wa sheria tulileta sheria mwaka 2023 au 24 kama sikosei, tulileta sheria kwamba wageni wote wanaokuja hapa nchini kama watalii na wengineo wanatakiwa kuwa na bima kutoka hapa nchini, na tukaipitisha kwenye finance bill, lakini nayo mpaka leo haijatekelezwa. Upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wametekeleza na wanapata mapato mengi yanayotokana na hiyo bima. Sasa na huku hebu tekelezeni, leteni hizo kanuni zikamilike, ili wale wageni waliokuja huku kama watalii waweze kulipa bima, na hii bima sasa iweze kutoa mchango mkubwa katika eneo hili. Lakini tunao mfumo wa usimamizi wa mali za umma. Tumepitisha mfumo mzuri wa usimamizi wa mali ya umma. Tunaona kabisa kwamba mfumo huu sasa, kama taasisi zote zikizingatia mali ya umma itakuwa ni salama, lakini kipengele cha bima hakikuwepo. Sasa hebu kaliangalie, mlitazame, muone kama nayo mali za umma zinazostahili kukatiwa bima zikalindwa na bima, ili zikipata majanga basi tuwe tuko salama katika maeneo hayo. Kwa hiyo hilo ni swala la bima ambalo nafikiri ni muhimu sana, na Mheshimiwa Waziri wapo tutalitekeleza, litatuletea mapato mazuri. Eneo la pili, nimeona sasa hivi katika mjadala mkubwa ambao tumeufanya, Miradi mingi ambayo tumeieleza hapa nchini, tumesema kwamba miradi hii itatekelezwa kwa upande wa PPP, yani kwa ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Na kila kitu tumekuwa tukisema sekta ya umma na sekta binafsi. Nimepitia kuangalia bajeti iliyotengwa kwa ajili ya PPP. Bajeti ni ndogo sana, Mheshimiwa Waziri, haiendani na maneno tunayoyaongea. Kwa hiyo mimi naona ili eneo, hebu liangalieni, wekeni bajeti ya kutosha kwenye hili eneo ili kusudi mwelekeo wetu uende kwenye ushirikiano wa sekta binafsi na sekta za umma, iwe na manufaa na wananchi tuweze kunufaika na hii eneo. Eneo la tatu ambalo nitaka kuchangia, Mheshimiwa Naibu Spika, ni inahusu mifuko, sheria ya mifuko lindwa, mifuko lindwa, yani ile ambayo tulirifence. Miaka ya nyuma tuliamua, tuliona kabisa kwamba serikali yetu ina mahitaji mengi na mambo ni mengi tunayohitaji kuyatekeleza, lakini tukaona kwa sababu mahitaji ni mengi, rasilimali ni kidogo, tukaamua kwamba baadhi ya maeneo tutunge sheria ya kuzuia hela hizo zisifanye kitu kingine chochote, zifanye kile ambacho kimekusudiwa. Tukatunga ile sheria, hiyo sheria tukaweka mifuko kama mfuko wa barabara, tukasema mfuko wa barabara, barabara zilindwe, mfuko ule hela zote zinazokusanywa kama tozo ziende moja kwa moja kwenye ujenzi wa barabara. Sasa hivi kule Mbozi kuna shida ya barabara, TARURA hawana hela, miradi mingi, mikataba ilisainiwa lakini hawajaanza kutekeleza kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Hizi fedha zilizokusanywa kwenye hili eneo hazijaenda zote, lakini kuna mfuko wa maji, miradi ya maji yote imesimama, hata kule kwangu imesimama miradi yote ya maji kwa sababu fedha za mfuko wa maji hazijaweza kwenda. Lakini pia tuliweka mfuko, tukaweka mfuko wa maendeleo ya ujenzi wa reli, nayo tukaweka pale, tukarifence na kadhalika, pamoja na mambo ya viwanja vya ndege, zote haya tumeweka. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri, hebu jaribuni kuhakikisha mnazingatia sheria, tusije tukaingia kwenye migogoro ambayo haina maana. Kama tumetunga sheria, tunajijua mapungufu yetu. Najua serikali ina mahitaji mengi, najua kuna mambo ya muhimu mnatekeleza, miradi mingi ya kimkakati mnatekeleza kama SGR, bwawa la Nyerere. Sasa mada imekamilika, hebu tupeleke fedha kwenye ile mifuko ikafanye kazi ile ambayo tulikusudia kwamba tunataka ifanye kazi katika maeneo haya. Eneo la nne ambalo nilitaka kusema ni kuhusu ukaguzi wa mahesabu. Tunayo ukaguzi wa mahesabu wa ndani, tunaye mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mkaguzi wa ndani ni mtu muhimu sana katika kuhakikisha anaangalia viashiria mbalimbali vinavyohatarisha usimamizi wa mali na fedha za umma. Akiangalia hii, huyu ndiye anaweza akajua kwamba kuna ubadhirifu, huyu ndiye anaweza akatuambia kwamba kuna mahali mahesabu hayajakaa vizuri. Huyu ndio anaweza akaangalia kama mahesabu yana makosa. Huyu ni part ya internal controls. Huyu akipewa fedha akatayarisha akafanya kazi vizuri na serikali ikazingatia ushauri wake, basi mambo yatakuwa ni mazuri, na anapokuja mkaguzi wa nje mambo yake yatakuwa ni mazuri, ataona kwamba karibu kila kitu kimeonekana. Kwa hiyo mimi nasisitiza mkaguzi wa ndani ripoti zake kama kamati walivyosema, na naipongeza kamati, wametoa maoni mazuri sana, tuiunge mkono mapendekezo yale ya kamati na serikali ikaende kuyatekeleza. Tunaye mkaguzi wa nje anafanya kazi nzuri sana, CAG amefanya kazi nzuri sana, hebu tuendelee kumsapoti aweze kuleta ripoti. Lakini kikubwa kinachoonekana hapa, Mheshimiwa Waziri analeta mapendekezo na bunge hili tunajadili ripoti ya CAG, tunaleta hapa maazimio yanaenda serikalini, hayatekelezwi kama inavyotakiwa. Sasa hivi nimeangalia utekelezaji uko chini sana, wala sitaki hata kuweka figa, nikitaka kuweka kwa kweli inatia aibu. Figa ziko chini, utekelezaji wa maagizo na maazimio ya bunge. Hebu Mheshimiwa Waziri, wewe ni mchapakazi, ni mzoefu mzuri, umekaa nchi mbalimbali, umeona zinavyofanya kazi, naamini na hapo utaitendea haki. Wafundisheni, wapelekeni kwenye mafunzo, mambo yaende vizuri.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi, asante sana.
Asante sana. Nilimtaja Mheshimiwa Devota Daniel.